Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Sata Vibe tuko na champion. Yaani nikisema champion maana yake ni Kontawa moja kwa moja. Hakuna champion mwingine hapa Bongo. My brother. Eh bwana, umeua kwanza.
Bwana, shukrani sana ese.
Ya, umeua sana na kikubwa sana ambacho nimeshangaa ni kwamba kuna ngoma kama mbili hivi mimi nimezisikia alafu sijawahi kuzisikia yani kwenye platform zako. Imekuwaje? Tuambie kwanza.
Nafikiri mawe yote ambayo nimepiga pale yameshatoka. Lakini naweza kusema kuna nyimbo zingine zilikuwa ni nyimbo zangu za mwanzoni. Kwa hiyo ila ni nyimbo kali ambazo mara nyingi ningeenda kwenye majukwaa mashabiki wananiombaga niziimbe, ambao wananifuatilia mashabiki zangu. Kwa hiyo nikasema kwa wakati ule pale kwa nafasi hii hapa ngoja ni perform baadhi ya nyimbo ikiwemo Mke, ni nyimbo ambayo inafanya vizuri na inakaribia streams huko ina mamilioni milioni kwenye digital platform tofauti tofauti. Kwa hiyo unaona kabisa ni nyimbo ambayo inaonekana ipo kwa watu wengi wanaijua jua. So ni hiyo pia niliperform. Nafikiri tofauti na hizo nyimbo zingine ndio mtiririko wangu wa track ambazo nazitoa kila siku.
Ya, Kontawa tumeona show imekuwa kali. Yaani of course sio wenyewe tulikuwa tuna enjoy. Sasa mimi nikajiuliza kama Kontawa kaperform hivi imekuwaje hajasafiri akapanda ndege usiku wa leo kuelekea Wasafi Festival? Ilikuwaje? Pengine simu hazijaita ama wewe ndio umegoma?
No, ratiba. Kwa mfano kama sasa hivi hapa natakiwa saa 11 niwe airport naelekea Kigoma na show Kigoma. Kwa hiyo tunaona vitu vinapishana kidogo.
Ila simu ziliita.
Yaani hata kama simu zimeita mara nyingi huwaga ni manager, mimi sioge sipokee simu za show, lakini sasa kinachotokea ni kwamba ratiba yangu mimi hapa hii ikaribia, mimi huwaga sipostigi tu ile naenda kwa pengine na mwezi huu na ratiba gani. Lakini mara nyingi watu wakinicheki unakuta mara nyingi unakuta tayari nishachukuliwa. Mimi mara nyingi niko zangu mkoa huko na deal na wanangu kwamba wanapenda muziki wangu mara kibao. Kwa hiyo ambacho kinatokea. Kwa hiyo kama sasa hizi hapa tiketi yangu inabidi nifike Maskani, nimwage maji, nipange pange nguo, tisa tisa fulani hivi niwe airport pale 11 chuma kipae. Hivyo.
Kweli mzee umejipata kweli. Mpaka unatuambia kwamba muda wote uko busy, sawa bwana. Sasa mbona kuna shabiki kanambiaje, muulize Kontawa ukikutana naye. Vipi zile harakati, mbona nimemuona sana hizi siku akiwa na The Cute, vipi kuna nini huko katikati anataka afahamu.
The Cute. Ongelea The Cute.
Mwambie bwana, maana kaniagiza kweli yani hapa.
The Cute mtu wangu wa karibu ule. She's my close friend. She's my best friend. So mwanangu mmoja wa karibu sana, tunashare share vitu tofauti tofauti, stories hapa na pale. Yaani ni mwanangu wa karibu sana.
Hivyo tu yani. Hakuna kingine kinachoendelea huko katikati mzee.
Karibu sana. Karibu sana. Kinachoendelea kama kitafika wakati wa kwenda mjini au watu kukitangaza itaona kitakuwa inafaa. Lakini kama wakati pengine bado unaendelea, nafikiri kwa sasa kinachoendelea ni ushikaji wa karibu, na mimi binafsi najivutiwa sana kuwa na mshikaji mrembo kama yule pale.
Ya, nimeona leo kuna promote sana ngoma ya wewe ambayo imekuja tena kwa tishio kama tishio lingine kwa video lakini pia audio ambayo imekuwa ni kali. Sasa kuna kipande kimoja mimi nimekinoti pale ukasema kwamba ushike manoti kama Chibu. Sasa nikajiuliza, kumbe huenda kwa Chibu kuna namna moja ambavyo wana inspire mpaka mnaanza kusema yes, nataka kama Chibu. Pengine unaweza kuelezea hiyo imekuwaje kwenye content yako mpaka ukaamua kusema hivyo?
Ni kweli pesa sina, nacheza michezo ya bahati nasibu, na mimi nakoma shike vipesa kama kina Nasibu. Unanielewa vizuri? Wordplay man hapa. Ni reality kabisa. Diamond ni moja ya inspiration kubwa, sio kwa wasanii tu, hata kwa taifa zima. Ushaona vizuri vitu ambavyo amevifanya yeye jamaa ni vitu vikubwa sana. Kwa hiyo si binafsi wengine sisi kama wasanii wapi katika sehemu ambayo madarasa yetu ya kujifunza, yeye ni mmoja wa mtu ambaye ndo tunajifunza kwake sana, kwa sababu ni mtoto ambaye alikuwa ni kijana wa kimaskini kama sisi ambao tumeanzia, lakini akaonyesha kwamba ameweza kupambana, akabadilisha vitu mpaka nao sasa hivi yeye is in top now in town. Ushaona vizuri. Kwa hiyo ukiona hivyo maana unajua kabisa okay, kumbe inawezekana, mkakanyaga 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 mpaka mkafika hatua hiyo. So binafsi mimi najivunia kupata brother kama huyo kwenye tasnia yetu, kwa sababu ukiachana na mambo mengi ambayo ya mashindano wanashindana kwenye game na nini, lakini in reality kabisa jamani, motivation ya kutosha, yani motivator kabisa. Yani ukifuatilia maisha yake kama mimi unakuja kabisa unaangalia na mwana huyo. Mwana
Anaona.
Kontawa, leo umetuaminisha kwamba kwa Kongo hakuna msanii mwenye kumiliki pesa kama Diamond.
kwenye swala la pesa siwezi kuongelea kwa sababu mimi sijawahi kuingia kwenye akaunti ya msanii hata mmoja kujua huyu anamiliki shilingi ngapi, anamiliki shilingi ngapi. Sio vizuri. Unaona kajenga kuna wengine hawajitangazi kumbe wana migodi, wanamiliki migodi karibia 50 huko. Sinaelewa vizuri. Wana mahela kibao sema wapigage makelele. Unajua vizuri kuna wasanii wanamiliki maboti manini. Kwa hiyo lakini wewe unaongelea ile vitu ambavyo vipo wazi vinaonekana, zile inspiration za wazi. Unaangalia tu. Mimi leo kwa mfano mimi Dunga Mawe, kwa nini watu wanasema sometimes naweza kumotivate baadhi ya vijana, mtu kumtia mtu hasira akaona nini, kwa sababu anaona kabisa au mwana huyu alikuwa fulani tu.
Sio vizuri, lakini sasa hivi anaonekana anajulikana huku na huku anapambana, lakini ngoma zake zinapendwa, unaona hivi. Mwingine anapata, ah, bora kumbe inawezekana. Ushanielewa? Ndio hicho ambacho nakiongelea, ambacho hiyo ndio reality kwa Diamond Platnumz.
Okay, Kontawa, hapa majuzi kuna story ambazo zilitrend sana mitandaoni na zilianzishwa na Wasafi baada ya Diamond Platnumz kumzawadia Mbosso cheni ambazo zinaelezewa kuwa ni za bei mbaya sana.
Yeah.
Lakini wasanii wa Kenya kama Otile Brown alitoa comment akisema kwamba Diamond kidesign ni kama anawaigizia watu, maana ananunua vitu fake and then anakuja kuambia watu kwamba amenunua vitu vya bei mbaya. Lakini pia kwenye video ya Mbosso alisikika akisema vijana anzeni kuvaa vitu really, acheni kuvaa hizo hayo mabati, kuna magonjwa kama makansa na nini. Tunaona hapo umetupia mzee baba, tena umetupia vitu kweli. Je, hizo ndo zile ambazo really tulizoambiwa na Mbosso, aidha hayo ndo yale mabati?
Ya kutisha mzee.
Na wewe ulimsikia msanii wa Kenya Otile, una comment gani juu ya maneno yake?
Mimi nikija kwenye upande huo hapo sasa, huo ambacho mimi naweza nikasema, kwanza ukija kwenye upande wa mabati, unajua vizuri kila kitu kina level, unajua zile, na kila kitu kina level. Leo ni ngumu kusema hapa mimi eti kisa nimeambiwa eti tusivae mabati nikajitutumue, si nikajihangaishe wapi nikanunua kitu naniliu wakati uwezo sina, unakuwa uongo. Kwa hiyo unafanya vitu kutokana na level ambayo wewe unaweza kumudu. Ushaona, kwa sababu sio sisi, hata wenyewe pia utakuta pengine labda Diamond au Mbosso kipindi na wanajitafuta wanapambana, washapitia kwenye kuvaa chain hizi ambazo tunavaa sikari yako, unaona vile. Lakini mambo yakibadilika, ikifika hatua pengine hiyo ndongo ni kwa ajili ya watu ambao wanaweza ku afford pesa za kununua vitu fulani ambavyo ni original, lakini labda pengine wanajifanya hawataki, alafu ushaelewa vizuri. Ukija kwenye swala la Otile sijui Kenya, si ndio? Kusema kwamba mambo mimi hayo siwezi kujua. Mimi sijawahi kukutana na chuma ile. Mimi cha original sijui inakuwaje rafiki yangu. Kwa sababu sijawahi kuona hela kununua original. Hiyo sijui milioni 400, sijui milioni 70, si nika nini kule. Hiyo bado. Kwa hiyo ni ngumu zaidi sasa hivi kukutana na mtu anambia bwana hichi ndio original au hii hapa ndo nini. Ushaelewa vizuri. Nafikiri nikifika step ya kuwa naweza kutoa milioni 200 nanunua mkufu wangu wa shingoni, si ndio? Ndio nitakuwa nafuatilia hata details za hii hapa, hii original hii vipi au vipi. Lakini sasa hivi dunga mawe ni anaingia zake chimbo Kariakoo, anabeba mizigo anaweka kwenye shingo, akituna hivi anakamua show, anapiga anasonga mbele.
Okay, Kontawa, wewe umekuwa na muda mfupi wa kuwa karibu na Harmonize.
Sasa
Hivi tabia ipi ya Harmonize ambayo ilikukera sana kwa muda mfupi tu ambao ulikuwa naye?
Kukerwa mimi sijawahi kukereka, sijui kuna namna tabia ambayo pengine nishawahi kukereka. Hiyo ni maana sasa kwa binadamu wa ajabu, ukikaa na mtu unaangalia na kukera kwenye kitu gani, ndio binadamu wa ajabu sana. Kwa hiyo sina kumbukumbu kama yaani nishawahi kukereka. Mimi naona tu ni mwana fulani mpambanaji naye anapambania mambo yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukikaa naye pia unapata motivation ya kukiwasha.
ya sawa Kontawa, mimi naangalia watu wengi, wasanii wengi. Of course mnabii I mean inspired na Diamond kama ulivyosema, hata kuvaa micheni. Mimi naona kwa upande wa King huwa havai cheni, yani mtu fulani ambaye tumemzoea kwamba havai cheni wala nini. Why mmejikita ye hawa inspire kabisa wasanii wadogo ambao mnakuja wote mnakuwa ni Diamond Diamond, why? Kuna kitu ambacho pengine King hafanyi sawa.
Wewe ambacho hujanielewa ni kitu kimoja.
Yeah.
Unaona mimi nilichokiongea? Mimi nimesema kitu kimoja. Oya. Naongea hapa kwenye kamera. Ukimwona msanii amekuwa mkubwa, amekuwa Diamond, sijui amekuwa Alikiba, amekuwa Rayvanny, amekuwa sijui Harmonize, amekuwa hivyo na hivyo na hivyo, Mbosso sijui na nani, usije ukachukulia poa. Unaelewa vizuri? Yaani usije ukachukulia poa kabisa. So kwa sababu sio rahisi. Kuna watu wengi sana wako huko chimbo, tunazungukana nao ni wanaimba vibaya mno, na maana kuna muda mwingine kuna kauli zile za tukiaga mtaani tunasema vipaji viko mtaani bwana. Sio watu wengine unaona, sio unaelewa vizuri kwa sababu kufika tu hatua ya watu kuwa na fans, yani wewe milioni watu milioni 2 wanakufuatilia wewe, so usije ukachukulia poa. Tuliongea kuhusu mambo ya macheni macheni na nini. Kila mtu atakumotivate kwenye engo yake. Ushaelewa vizuri? Na hata hizi mambo za macheni nini na nini ni hizi sio bongo mtoto anavaa kwa manchi manchi. Kila mtu anakuwa inspired na sehemu yake ambayo pengine anapenda. Mimi niliongelea inspiration ya Diamond, nimeongelea mtu ambaye ametoka from zero na akaonyesha achievement kubwa kweli kweli kibongo bongo ambayo sisi binafsi wote tunajifanyaje, tunajivunia. Na ukiongea kwa Ali, pia Ali kuna motivation zake. Ushaelewa vizuri, Ali amefika pale. Hatua zake ukiziangalia lazima kuna kitu tu ukiwa mpambanaji unatafuta kweli kweli, lazima utaona kitu gani cha kuchukua kutoka kwa Ali.
Ah, ila bado haujachukua bado lakini
Kwa hiyo vitu vingi napata. Vitu vingi sana.
Pia kwa sababu kuna vile vichache ambavyo unaona kwa mfano kwa Nasibu ushachukua vile fulani.
Kwa sababu mimi okay. Labda no, wewe kusema labda nikupe mfano mzuri mwepesi tu. Labda nikupe mfano gani kuelewesha ndio utanielewa vizuri. Unaona nikwambie Mwenyezi Mungu alivyoumba watu, kila mtu amempaga kitu chake. Ndio maana huyu anakuwa huyu, huyu anakuwa huyu, anakuwa huyu. Na kila mtu ana kitu chake ambacho ni bora. Sio vizuri. Mimi hadi sasa hivi hapa sijakwambia ni kitu gani ambacho pengine mimi nakuwa motivated na Nasibu. Sio vizuri au na Diamond sija ki mention. Lakini nakwambia struggle zake. Kumbe usikute sio yeye tu. Sio vizuri. Duniani mtu hawezi kuwa motivated na mtu mmoja. Mimi nakwambia sometimes niko motivated na kina Lionel Messi. Sio vizuri. Wakina si Ronaldo, Cristiano. Sio vizuri wakina Pele huko pengine kiangalia vitu vyao unapo anakuwa moto kinoma noma. Lakini sio huo tu. Pia wakina Ali, wakina Harmonize, wakina Lay. Vijana wote hao hivyo watokea huku. Ushaona vizuri. Yaani maniga wote ambao wametokea chini, wameenda juu. Ndio mimi waga nikaa ghetto nauliza hawa maniga wamepambana, waliwezaje wakapambana wakafika. Alafu sisi tusiweze kuenda. Kwa hiyo maana yake ni mikazo mwanzo mwisho.
Bwana, sisi tunakushukuru sana bwana Tokyo.
Wana big time sana.
Thanks for it.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.